Ya wasaa huu mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, karibu katika makala yetu ambayo leo itaangazia faida ya kilimo cha viazi mviringo. Mviringo ni zao muhimu la chakula na biashara katika nchi nyingi zinazoendelea. Viazi hustawi vizuri sehemu zenye miinuko kati ya mita 1300 hadi 2700 juu ya usawa wa bahari na hukomaa katika kipindi cha miezi 3 hadi miezi 5. Viazi mviringo vina virutubisho vingi, mfano vitamini, protini, madini pamoja na maji. Tanzania, viazi mviringo ni miongoni mwa mazao makuu 10 ya chakula. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, kuna wazalishaji zaidi ya 177,000 wanaojishughulisha na uzalishaji wa viazi mviringo ambao wengi kati yao ni wakulima wadogo. Kiasi kikubwa cha viazi mviringo vinazalishwa katika ukanda wa nyanda za juu kusini unajumuisha mikoa ya Njombe. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Kilimo, jumla ya tani za ujazo 300,000 za viazi mviringo zinazalishwa nchini. Kwenye msimu wa mazao wa mwaka 2018-2019, tani za ujazo zaidi ya 200,000 na asilimia 83 ya uzalishaji wote vilitoka nyanda za juu kusini. Mkoa wa Mbeya ndio mkoa unaongoza kwa uzalishaji wa viazi mviringo nchini kwa asilimia 49.8, ukifuatiwa na mkoa wa Njombe kwa uzalishaji wa asilimia 19, mkoa wa Iringa asilimia 10.8 na mkoa wa Songwe asilimia 3.9 katika msimu wa mazao wa mwaka 2018-2019. Kwa sasa kiwango cha uzalishaji wa viazi katika mkoa wa Mbeya, uwezo kuzalisha umepungua, sababu kubwa ikiwa ni upatikanaji mdogo na matumizi madogo ya mbegu bora, vile vile uelewa mdogo ya kutumia mbinu bora za kilimo. Sababu hizi ni pamoja na miundombinu dhaifu ya soko, vipimo hizi ni pamoja na miundombinu dhaifu ya soko, vipimo visivyo na uzito sawia, upungufu wa shughuli za kuongeza thamani na ukosefu wa mbegu za kukuza zao la viazi vinachangia kupunguza faida ya zao ya viazi kwa wakulima wadogo. Busokelo TV imefanya mahojiano maalum na wakulima wa zao hilo la viazi pamoja na wadau wa kilimo.
Kwa majina naitwa Pilani Oscar Kwimba, mi mkazi wa Twelo, mkulima, na nimelima shamba langu ili nusu eka, nimepata viazi viroba 41. Wanne ndio tunaelekea kupanda vingine vya kiangazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio mavuno, watu ndio wanavuna vuna viazi sasa hivi. Kilimo hakijakosa mjakazi, ila kilimo kinahitaji akili nyingi na hela nyingi. Kwa sababu gani? Kilimo, ukitaka uendeshe kilimo lazima uwe na hela nyingi. Kwa sababu huwezi kuendesha kilimo wakati huna hela. Utashindwa kuendesha mazao kwa kutumia mbolea, madawa haya yanahitaji hela. Ila hao wenyewe wanabeti wanasema kilimo hakina hela, kilimo ndio kina hela sasa hivi. Kwa sasa hivi kina faida kubwa sana kwa sababu nilianza na vipeto viwili hadi sasa hivi nimefikia kwenye vipeto 80. Ndio faida yangu hiyo.
Na changamoto ambayo ukumbana nayo?
Changamoto ni pale viazi vimekomaa, bei ndio imeshuka. Nafikia kwenye 18 wakati mbegu nashangaa umenunua 40, 50.
Naitwa Edward Linus Maenge, mkazi wa kijiji cha Ndaga, wilayani Rungwe. Mavuno ya viazi ni bahati nasibu, kwa sababu muda mwingine unaweza ukavuna vile, si unaita vikanijo vile, unaweza ukavuna vipeto 120 au 100, inategemeana shamba likoje, maana shamba lingine inaonekana ikawa shamba sio zuri sana, shamba lingine ikawa shamba zuri. Kwa hiyo inategemeana, utaona mwaka ukiwa mzuri ambako hakuna baridi ya kuunguza viazi, unaweza kuvuna vipeto 120 kwa eka moja. Faida ya kilimo ya viazi, kwa sababu tumeshazoea kulima, kila miaka tunalima, lakini miaka imetofautiana.
Mwaka mwingine unaweza kuambulia ukapata hela, mwaka mwingine usipate hela kwa sababu ya soko la viazi kule Dar es Salaam viazi vinakuwa vimejaa tayari. Kwa maana viazi vikijaa sana Dar es Salaam, ina maana huku viazi vinakuwa bei chini. Kwa hata biashara kule viazi vikiwa vingi, mauzo huko biashara inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo labda mtutafutie soko la viazi liwe kubwa, ili viazi tunavyotoa ku viazi tunavyopeleka Dar es Salaam kuwe na masoko mengi, walau itatupa sisi faida kidogo swala la viazi.
Tukiangalia juhudi za wizara pamoja na serikali kwa ujumla, tumeona kwamba katika msimu wa mwaka 2021-2022 tayari kumekuwa na ongezeko la mbegu. Kuna takriban mbegu 6 ambazo zimethibitishwa kupitia ile kamati maalum ya kuthibitisha mbegu. Kwa hiyo kupitia jitihada hizi ambazo zinafanyika kupitia Wizara ya Kilimo pamoja na serikali kwa ujumla, kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba zao hili linaenda kufungua mianya ya soko na biashara kama ilivyo ajenda ya 1030, kwa maana kwamba tunatarajia kwamba kilimo kitakuwa kwa asilimia 10 ifikapo 2030.
Juma Homera ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, anazungumzia namna gani zao la viazi limekuwa na tija kwa mkoa huo.
Kwa hiyo zao la viazi kama walivyosema wasilishaji linazalishwa zaidi mikoa ya nyanda za juu kusini, hasa hasa kwenye mikoa hii ya Njombe na Mbeya. Tumekuwa tukihangaika sana na ukosefu wa mbegu bora. Wakulima wengi wa viazi hawatumii mbegu bora. Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa mbegu hizi, mbegu zimetumiwa na zinazotumiwa na wakulima ni zile ambazo zinazalishwa na wakulima wenyewe.
Kutokana na changamoto zilizoelezwa na baadhi ya wakulima, ni muda mwafaka sasa wa serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuandaa mpango mkakati wa kuwainua wakulima wa viazi. Mwandaji na msimulizi wa makala hii naitwa Ipiana Samson Njiku. Usisahau kusubscribe na comment kwenye chaneli yetu ya Busokelo TV. Kwa heri.